Ili kufanikisha mapambano ya kupambana na virusi vya corona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma kimetoa msaada wa vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 3 kwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma ili kufanikisha jitihada za kupambana na ugonjwa huo. Taarifa hii inaletwa kwako na mimi Shehani Mzaina. Akizungumza wakati wa kukabidhi vifaa hivyo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma Odo Mwisho amesema chama hicho kimetoa msaada huo ili kuunga mkono jitihada za serikali kupambana na ugonjwa wa COVID-19.
Tumepewa taarifa kwamba wako waliopata maambukizi ambao taarifa tuliyoipata wako wawili. Kwa hiyo kutokana na hilo, sisi kama Chama cha Mapinduzi tumewiwa sana na tunaungana sana na mkuu wetu wa mkoa na timu yake kuhakikisha kwamba janga hili lisiendelee kuwapata wananchi wengine wa mkoa wa Ruvuma ili wabakie kwenye kazi moja tu ya kufanya kazi za uzalishaji. Tumeamua kukabidhi vifaa mbalimbali ambavyo vitasaidia wananchi wetu kujikinga na ugonjwa huu wa corona.
Akizungumza wakati wa kupokea vifaa hivyo, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christine Mdeme amesema pamoja na jitihada za mkoa wa Ruvuma kupambana kuzuia maambukizi ya virusi vya corona, bado wanakabiliwa na changamoto ya upungufu wa vifaa hivyo na hivyo kuwataka wadau kujitokeza kusaidia jitihada hizo.
Bado tunahitaji vifaa hivi, tuna mahitaji makubwa sana vifaa hivi. Tunaomba na wadau wengine wenye mapenzi mema, kama ambavyo Chama cha Mapinduzi kimeonyesha njia, basi na wadau wengine kwa mapenzi mema watuunge mkono, watuongezee vifaa hivi ambavyo sisi vifaa hivi na vingine tutahitaji kuvitumia katika maeneo ya mpakani. Kama tunavyofahamu, mkoa wetu ni mkoa wa mpakani. Unapopata vifaa kama hivi tulikuwa hatuna. Sasa leo kwa nia njema chama kimetupa, chama tawala, basi kinaongeza, hatujamaliza mahitaji, bado tunahitaji kuongeza zaidi.
Hii ni Ruvuma TV Online. Asante kwa kuendelea kuwa na sisi. Usisahau kulike na kusubscribe. Mimi naitwa Shehani Mzaina.